Katika kuhakikisha maendeleo ya rangi ya kijani kibichi na kudumisha mazingira na uoto asilia, timu kutoka manispaa ya mjini Kisiwani Unguja ikiongozwa na mstahiki meya wa manispaa hiyo imekabidhi vifaa kwa jumuiya ya Mnara wa Mbao Environmental Conservation inayoendeleza bustani maarufu ya BOTANIC iliyoko Mnara wa Mbao kuelekea Jang'ombe. KTV TZ Online tumeshuhudia tukio hilo.
BOTANIC oye! Tumerisi.
Mimi nataka niwashukuru sana kikundi hichi kwa dhati sana. Ukweli wa mambo, mahala hapa palikuwa pameshakufa kabisa, na watu kila siku wamemaliza kukata miti, wanaendelea kuchimba mchanga, wanaendelea kulisogelea ile sehemu, lakini vijana hawa bila kuambiwa na sie wakaamua wao wenyewe. Kwa hiyo kitendo hicho ndo kilichotufanya sisi tuwe na moyo mkubwa sana na nyinyi, kwa sababu hii sehemu iko kwenye maeneo yenu, nyinyi wenyewe mmeona kwamba kinachofanyika si sahihi, wacha tulihami ili eneo tulitengeneze vizuri. Kwa kweli sisi tumefarijika sana na tunasema asanteni sana.
Lina miti ya asili inahitaji kutunzwa, eneo linahitaji kusafishwa. Mtu akitoka anakuja hapa anakuta bustani nzuri, viti vizuri kama ambavyo vinavyoonekana, taa. Liwe eneo la kupumzikia, liwe eneo la kuvutia. Kwa hiyo vifaa hivi nadhani kwamba tuvitumieni vizuri kwa lengo ambalo lilokusudiwa na kuhakikisha kwamba mazingira yetu haya tunayaimarisha.
Manispaa walipofanya maamuzi ya kuwapa vifaa hivi kwenye eneo hili, sisi watu wa hapa tunafurahi na tunafarijika sana. Na kwa msingi huo tumekuja kushuhudia tu namna gani tunatimiza ile ahadi yako mstahiki meya kwa ajili ya vijana wa BOTANIC hapa ambao wanafanya kazi kubwa ya kutunza mazingira na kuhuisha eneo hili.
Jumuiya hii ya Mnara wa Mbao Environmental Conservation yenye wanachama 70 imekuwa ikihudumu kutunza eneo hilo la bustani ya BOTANIC tangu mwaka 2016, ambapo kupatiwa vifaa hivyo kwa mujibu wa mwenyekiti ndugu Halfan Mzee ni faraja itakayopelekea mafanikio zaidi.
Siku ya leo kwetu ni siku ambayo ni adhimu sana, ni siku ya furaha kwetu kuona viongozi wa baraza la manispaa pamoja na viongozi wengine kushirikiana na sisi katika eneo letu na kuweza kutufadhili vifaa kama tulivyokuwa matarajio yetu ya siku nyingi ambayo tulikuwa tunasubiri kutoka kwenye baraza la manispaa. Mimi zaidi natoa shukrani sana kwa kupatiwa vifaa hivi, kwa kutokana siku zote tulikuwa tunafanya kazi kienyeji, lakini pia tumeona kama serikali kupitia baraza la manispaa linatujali, hususan mkurugenzi na mstahiki meya. Kuja mstahiki meya pia ni faraja kwetu kwa kuona kumbe yuko bega kwa bega na sisi na anasapoti sana vijana hususan katika swala la kimaendeleo kama hili.